Kutoka Benjamin Mkapa hapa. Hii ni hali halisi ambayo inaonekana kutoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaona mashabiki wanaendelea kumiminika dakika hii, wanaingia uwanjani kwa kishindo, wamejaa kabisa. Hii ndo hali halisi ya uwanja wa Benjamin Mkapa kutoka hivi sasa.
Isije ikawa kama jana walisema kuanzia goli la kwanza mpaka la tatu hawashangilii.
Usitufananishe na wale wazee, kile choo cha wazee kile choo cha wazee. Ibo ni ukizungumzia pira safi njoo Yanga. Ila ukitaka pira ukinyemba pira mawizard nenda kwa watoto wa Mode. Nimekwambia hivi bwana, ule utakuwepo hapa mpaka saa 5 usiku. Utaona tutakavyokuwa tunapepea kama kumbikumbi, tushamning'iniza mema. Mpaka sasa hivi rais wa CAF kule kashasema Yanga tumempa huyo kigongo, lakini Yanga mwenyewe naye ni kigongo. Yanga kama utavuka hapa kombe la klabu bingwa la kwako. Nimekwambia hivi.
Rais wako Engineer Hersi alisema kwamba anaiona fainali Al Ahly na Mamelodi.
Wewe na ndio maana sisi tujue kwanza ile mechi ile tuliocheza na Geita tukaja na wafunga madirisha zamu ilikuwa pila Zubaisha Bwege. Na mpaka sasa hivi tena inaendelea Zubaisha Bwege nyingine kwamba Pacome hayupo, Aziz Ki hayupo, Diarra hayupo, Khalid Aucho hayupo, baba hiyo Zubaisha Bwege yao yao hayupo. Sasa mimi nakuuliza kitu kimoja, kama hayupo ni majeruhi au hawapo Tanzania? Hebu hawapo. Sasa tangia unajua akina Aziz Ki na akina Diarra wamekuja na nani? Wakati anateremka kina Mama Meli pale uwanja wa ndege ndo alikuwa pamoja na hata juzi walikuwa kwenye mazoezi, jana alikuwa kwenye mazoezi Na mpaka jana Pacome ameonyesha chuma hizi.
Wameuza mbinu.
Sasa katika hizi chuma hizi mimi naongeza mbili zingine. Yaani huyu nusu finali, kwenye robo finali au nusu finali, kwenye finali kamili, Mwarabu mtowi anayeweza kumbutua Mwarabu kwenye finali ni Yanga. Unakumbuka Marumo alitupiga hapa. Eh bwana, tunakwenda kukabidhiwa ubingwa, tulimfanyeje kule? Tulimnyoa kule.
Wasalimie ndani.
Nimekwambia hivi, twende ukaone ninavyomnyoa huyu Mama Meli. Ah, we bwana, tuko pila uinome, pila uyangasile, pila baba mkanye mwanao, hatutaki mazoea na watu. Lazima tuheshimiane, tuwezi kuishi nchi hii kama kambale, baba ndevu mtoto ndevu, haiwezekani kaka.
Wewe mtoto bora.
Nzito. Na michuano hii inataka mwanaume aliyokuwa strong. So unatuletea uvulana wako, unakuja kutupigia kelele unasema una kikosi bora. Sasa kikosi ambacho unachokijua mimi cha watoto wa Mudi bila mawizard ndio kile cha jana. Lakini kilichoshinda goli 6 siku ile, wale mawizard kaka. Sasa watoto wa Mudi ukiondoa ukinyemba wao, mpira tunaojua sisi ndio ule pale wa jana ule.
Ndio ule pale.
Ndio ule pale. Alafu kiangalia yule Al Ahly jana, yani hakucheza mpira, yani alikuwa anaangalia watoto wa Mudi. Kilichokosa watoto wa Mudi jana, papara zilikuwa nyingi, wanataka wapate goli haraka haraka. Wale jamaa walikuwa strong tu, yani wanapiga na achia kama kuendesha.
Kwanza wapongeze walijaza uwanja. Wapige makofi basi.
Niwapongeze kwenye nini kwanza?
Walijaza uwanja.
Kwenye nini?
Kiingilio.
Kwa hiyo unakuja kuniletea historia ya Kafu ambao Kafu alitoa pongezi kwa mashabiki, akasema mashabiki watoto wa Mudi wako bora la timu mbovu. Kwa hiyo hata jana wamejaza mashabiki, lakini kwenye matokeo wabovu, ndio hivyo. Na ndio maana sisi ukiangalia tumefanya papers, yani mwendo wa kujiachia bata batani, tunabiduka tu. Na hii hatuangalii kwamba bure. Sisi tunachokiangalia kwenda kupata matokeo. Watoto wa Mudi wanaangalia kwenda kupata mapato. Sasa mtoto wa Mudi alikuwa anajua kabisa yeye anaitwa Mwakina Mwakalobo. Kwa hiyo maana mechi jana kashamaliza mwendo. Unaona bana? Hata nyimbo inakuja.
Rafiki yako anakusalimia.
Sasa unamuona huyu? Sasa ndugu yake na huyu jana alikuwa analia pale jana pale. Analia.